Waliyubrizu bidha'fihim, na ili waonekane kwa udhaifu wao. Ile swala watu wanakwenda katika hali ya kuonyesha udhaifu, kwamba wao ni madhaifu, wavae mavazi ya kawaida, wala wasivae mavazi ya kupita mipaka katika kuonyesha udhaifu, mavazi ya kawaida. Lakini pia sio sawa kuvaa mavazi ya bei kubwa ya kifahari kupitiliza, haiendani na jambo hili. Maulama wanasema watu wanatakana wadhihiri katika hali fulani ya kuonyesha udhaifu mbele ya Mola wao, wa ajzuhum amama Allah ta'ala, na kuonyesha kule kushindwa kwao mbele ya Allah, kuonyesha kwamba wao wamefeli, hawana zaidi ya kumkimbilia yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Madina yadal iftiqari, hali ya kunyoosha mikono yao kuonyesha uhitaji wa dhulli, na kuonyesha udhalili wao. Kwa watu wanatoka katika hali ya kuonyesha kwamba wao ni madhalili, wao ni madhaifu, hawana cha kufanya. Na ndivyo ilivyo mwanadamu, atakana awe hivyo. Basi tu akipata neema huwa anajisahau, akajiona kwamba yeye hakuna chochote cha kuambiwa, mambo yote anayaweza. Lakini Allah akizuia mvua utafanya nini? Utasema mimi sio mkulima. Wewe sio mkulima, lakini tunanunua kwa wakulima ndio unakula. Hainyeshi sasa. Hayo mahela yako kayapike uyale. Tuone. Chukua mifuko mikumi yako ya katekate kama Chinese ule. Hakuna mvua. Kwa hiyo ni jambo la kumnyenyekea Allah. Allah anaweza akaizuia mvua tu basi. Kila asubuhi mkiamka mnaangalia juu, hakuna kitu. Sasa itakuwaje? Subirini, hakuna kitu, hakuna chochote unaweza kufanya. Na ndio maana Allah anauliza katika baadhi ya aya, hivi mnaonaje siku moja mkaamka asubuhi mkakuta mito yote imekauka na maziwa na bahari na visima vyote vimekauka? Faman yatikum bima'in, ni nani mwingine atakuleteeni maji? Hakuna maji. Kwani watu wanaweza wakamaliza siku ngapi hawajanywa maji? Ili uone udhaifu wa mwanadamu. Yaani wewe unaweza kukaa siku ngapi hujanywa maji na uko hai. Lakini kwa kuwa watu wamezoea maji yapo tu, mabahari, mamito na kadha, ndio watu wamejisahau. Tunaona maji yapo, ndio inafikia hatua sasa wanachukua hayo maji wanakorogea pombe. Angalia walivyojisahau. Hayo maji wanachukua wanakorogea pombe, na wengine wanalimia bangi, wafanya umwagiliaji wa bangi, maji ambayo Allah ana uwezo wa kuyazuia, alafu watu wakabaki hawana pa kwenda. Hayo mateknolojia yenu yote mkayakusanya, leteni mvua na teknolojia zenu, hakuna. Kwa hiyo madina yadal iftiqari, hali ya kuwa ni wenye kunyosha mikono ya kuonyesha uhitaji wa dhulli, na kuonyesha udhalili. Sababu mwanadamu akishashiba ndo huwa yale mawazo sasa ya uovu yanamjia, lakini akiwa na njaa mwanadamu ni dhaifu, ni mnyenyekevu. Unaweza kumdhalilisha unavyotaka, ili mradi tu kwamba wewe chakula ndo unacho, yeye ana njaa. Unaweza kumwambia kaa chini, akakaa, simama, akasimama, haya ruka kichura, kwa kuwa anajua akimaliza atakula. Akiwa na njaa mwanadamu hanaga. Akishashiba ndio utamwona anaanza kujitutumua sasa. Nini? Nini? Wewe vipi bwana? Utaniambia nini? Hiyo ni baada ya kushiba. Hakunaga maneno hayo mtu akiwa na njaa. Dhaifu kabisa. Na ndio maana wale wanaoitawala dunia wanafahamu ukitaka kuwatawala watu kirahisi, na hii ndio mifumo ya kimagharibi, dictatorship hizi, mademokrasia.
Ukitaka kuwatawala watu kiurahisi, shika zile njia za wao kupata riziki. Umezishika wewe, utawatumikisha unapotaka, hawana cha kufanya. Kwa hiyo unawafanyisha kazi alafu unawagaia mwisho wa mwezi, si katikati ya mwezi posho. Wanafanya kazi usiku na mchana, wewe zile riziki zao umezishikilia hivi, unawapa kidogo kidogo. Ukiwapa sana watakuasi, unawapa kidogo kidogo. Ndo ilivyo katika yani zile sayansi za kutawala ulimwengu. Wale matajiri wakubwa wa madikteta wale wanashika zile njia, nyanja za uchumi zimeshikiliwa. Matibabu, sekta ya matibabu, si sekta ya nini, zimekamatwa na baadhi ya watu. Kwa riziki zenu ziko kwao. Kwa mtakwenda mtapiga magoti, mtalimishwa, mtafanyishwa kazi hivi na hivi, alafu mnapewa kidogo kidogo. Nyinyi mtatawalwa miaka yote. Watie watu njaa, watie njaa khalas, watakuwa chini yako, hawana namna. Na ndio maana pia mababa kwenye familia zao, kwa kuwa wao ndio wanaotoa chakula, wananyenyekewa na nani? Na familia zao. Mwanamke, watoto wanakunyenyekea na kukuheshimu kwa sababu kula yao inapitia kwa nani? Yaani yale mabomba yao ya riziki umeyakamata wewe, riziki yao inapitia kwako, ndio wanakuwa wanaheshima. Unaweza kumtia makofi kimya. Na ndiyo maana Uislamu ukasema rijalu qawwamuna ala nisa. Watu waliofeli waangalieni, waulizeni watu waliooa wanawake ambao wana njia zao za uchumi, wanaishije, msoto wanaopitia. Kwamba mwanamke pesa anazo yeye mwenyewe, ni mfanyakazi, ana mshahara wake, hakuna heshima, atakuheshimu ili iweje? Anajinunulia vitu vyake. Kwa hiyo ni kawaida tu, ni mtu tu wa kawaida. Sasa katoka, nilikuwa kazini, hana haja ya kukuomba ruhusa ili iweje. Lakini mwanamke anapokuwa chini yako, ile qawwamuna wanaieleza maulama, kwa sababu pale ilikuwa na uwezo wa kusema arrijalu qaimuna ala nisa, ndio fi'li ya kawaida, lakini ikaja qawwamuna, sigha ya mubalagha kwa tashdid. Qaimuna kwa maana wanaume ni wasimamizi wa wanawake, usimamizi wa kawaida. Hapo inawezekana kufanyika istithna baadhi ya vitu. Ukisema qaimuna, ukisema qawwamuna, maana yake ni wasimamizi wa wanawake kwenye nyanja zote, kwenye kila kitu, hakuna istithna. Kwa mwanamke atasimamiwa kwenye kila kitu, mpaka kununua nguo ya ndani utamnunulia wewe, kiwembe utamnunulia, asiwe na hela hata ya kununua kiwembe, akuombe wewe, nimeishiwa kiwembe. Huyo ndio utamtawala kwa 100%. Ndio hiyo qawwamuna. Lakini mtu tu wewe una gari yake na yeye ana gari yake, hapo una mke, una jamaa yako. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.